Bibi Matikila, na upande wa utetezi walikuwa mawakili wa kujitegemea wawili. Upande wa mwanamke ambaye ni Shamimu Omari alikuwa mshtakiwa wa pili na Nsembo Abdul Nsembo alikuwa mshtakiwa wa kwanza. Nsembo Abdul Nsembo alikuwa anatetewa na wakili msomi Juma Nasoro, na mke wake mshtakiwa wa pili Shamimu Omari alikuwa anatetewa na Ajira Mungura. Wamejitetea mwisho kwamba mbele ya Jaji Luvanda na amehukumu hiyo kesi kwamba ni kosa lao la kwanza, kwa hiyo apunguziwe adhabu, kwamba wana watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa miaka 18, kwa hiyo mama yao ambao ni mshtakiwa wa pili Shamimu apunguziwe adhabu ili aendelee kulea watoto wake uraiani. Ila maombi yao yote yametupiliwa mbali. Mheshimiwa Jaji Luvanda amesema kwa sheria inavyosema kwamba mtu akishtakiwa na kukutwa na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya adhabu yake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo wamefungwa kifungo cha maisha, lakini wote wawili, mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2, mtu na mke wake, hawajaridhika na hukumu na wameomba kukata rufaa, na Mheshimiwa Jaji Luvanda amewaruhusu kwamba rufaa iko wazi, waendelee kukata rufaa. Ombi la upande wa utetezi kwamba gari lisitaifishwe na dawa ziteketezwe kwa kusubiri rufaa nalo limetupiliwa mbali, kwamba kesi imeshaisha na dawa za kulevya zinazohusiana hizo kesi hata kama ni kukata rufaa hazitaitishwa tena. Kwa hiyo dawa zitateketezwa na gari litataifishwa kuwa mali ya serikali. Asanteni.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Christina Gervas Rweshabura, ni kaimu kamishna wa kitengo cha huduma za sheria, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Naongea hapa kwa niaba ya kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, Jenerali James Kaji.